Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tunaendelea na juhudi za kupambana na madawa ya kulevya ukanda huu wa Pwani, na tumepakana na nchi jirani, na changamoto kubwa tulionayo ni kwamba wenzetu nchi jirani mirungi sio kosa la jinai, ilikuwa ni kosa la jinai, na wenzetu nchi jirani sio siri, mirungi ni zao kuu la biashara. Sisi tunasema hapana, kwa sababu tunafahamu athari ya mirungi kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, athari yake inajulikana, ya kibiolojia inajulikana. Kwa hiyo tunaendelea na kupambana na madawa ya kulevya aina ya mirungi, lakini tumefanikiwa vile vile. Mnamo tarehe 14 mwezi huu wa 7, barabara ya Tanga Same maeneo ya Chekelei, kata ya Mombo wilaya ya Korogwe, majira ya jioni, tuliweza kukamata watuhumiwa watatu wakiwa kwenye gari lenye usajili namba T 467 CJS aina ya Toyota Carina rangi nyeupe. Walikutwa wakiwa ndani na madawa ya kulevya bunda 313 za mirungi yenye uzito wa kilo 112.05 zikiwa kwenye buti. Watuhumiwa hao majina yao, mmoja anaitwa Samiru Shabani Shemweta, miaka 39, ni dereva mkazi wa Arusha Sakina. Wa pili anaitwa Abdulaziz Hassan Bakari, miaka 34, yeye ni mkazi wa Dar es Salaam Chamazi. Watatu anajiita Abdalla Rajabu Mdumi, miaka 37, yeye ni mkazi wa Arusha Sakina. Tayari taratibu za kisheria zilizofanyika, kielelezo kilipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, amethibitisha kwamba kweli yeye madawa ya kulevya aina ya mirungi, na watuhumiwa muda wote wanafikishwa mahakamani. Nitoe wito, tuache hiyo biashara, haina faida kwao wala kwa nchi. Lakini taarifa ya tatu, jeshi la polisi mkoa wa Tanga tumefanya operesheni maalum katika wilaya zote 8 za Tanga katika kutafuta makosa mbalimbali. Operesheni hii maalum hata mikoa jirani nao walifanya, maagizo ya mkuu wa jeshi. Katika operesheni maalum tuliyofanya hapa Tanga, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 105 kwa makosa mbalimbali. Lakini aidha tumekamata pikipiki 63 zilizokutwa na makosa mbalimbali kama ifuatavyo. Pikipiki 20 zilikuwa na usajili bandia. Yaani unaona pikipiki hii namba ya usajili ni hii na hii, lakini kumbe ni bandia, TRA hawajui. Lakini vile vile pikipiki 8 namba za usajili zimefutwa. Yaani ile eneo la chassis ya namba ile wanafuta kwa gesi au chochote, wanafuta namba ile chini. Lakini pikipiki 25 zimetambuliwa kama zimeibiwa hapa Tanga na mikoa jirani, na baadhi zimeshaanza kutambuliwa na watu walioibiwa. Na katika kuibiwa huko wengine waliuawa, mabodaboda waliuawa, wengine walichoma bisibisi hapa Tanga na maeneo ya jirani. Lakini pikipiki 10 zilizobaki hazijasajiliwa popote, hatujui ziliingia kutoka kupitia wapi. Yaani hakuna usajili kabisa wa hizo pikipiki. Mchakato unaendelea, watuhumiwa hawa baadhi watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka kutokana na kadiri ilivyokamatwa. Lakini eneo hili limeleta, wanasema imeleta taharuki hapa jijini Tanga. Ni kwa baadhi ya maeneo. Kuna maeneo mengine vijana wetu hawa watuhumiwa wajaribu kupambana na polisi kwa kuwarushia mawe. Maeneo ya Magomeni kuna mtuhumiwa mmoja alimrukia askari polisi na kumng'ata kidole na kurusha mawe. Hili halikubaliki. Tunataka watu wote watii sheria za nchi. Unapokamatwa unapeleka kituo cha polisi kinachojulikana, wala upeleke mahali kusiojulikana, hapana. Utapeleka kituo cha polisi kinachojulikana. Kama kuna malalamiko yoyote juu ya kamataji na disposal, basi viongozi wa polisi tupo. Katika operation hii tumegundua mambo matatu makubwa. Kwanza, wanaokuja kudai pikipiki za kwao ni wazee sana. Ukiangalia hawa wazee hawa, pikipiki sio za kwao. Ukimuuliza anambia pikipiki sio ya kwangu, niliombwa tu, aliniambia ananunua pikipiki, anaomba kadi yangu ya kitambulisho changu cha NIDA ili akanunue. Siku hizi Usipokuwa na kitambulisho cha NIDA huwezi kununua chochote. Kwa hiyo watoto namuuliza mzee wangu, umekuja polisi kutafuta nini? Nasema hii pikipiki sio ya kwangu. Alisajilia jina langu tu. Sasa atasajiaje? Alinunua pikipiki kwa jina langu tu. Kwa hiyo tunaomba sana. Tunaomba sana. Tunataka sisi mmiliki wa pikipiki ndio aje. Ukiuliza pikipiki nyingi alinunua kwa shilingi 700,000. Aliniambia kadi nitakuletea nikimaliza pesa. Lakini yapata miezi mitatu sasa toka nimenunua pikipiki hiyo hajaonekana. Lakini nilitoa shilingi 700,000. Nataka nimalizie. Wakati nataka kummalizia akasema hapana, usinimalizie kwa sababu kadi iko mbali. Nipe tu hiyo 900,000